Maumivu ya mgongo ni sio ugonjwa, lakini ni dalili ambayo inaonyesha ni changamoto gani ambayo ipo katika eneo la mgongo au maeneo mengine ambayo yanaweza kupeleka taarifa kwenye sehemu ya mgongo ikawa ni kama referred pain. Lakini maumivu ya mgongo kama maumivu ya mgongo ni maumivu ambayo yanapatikana katika sehemu ya nyuma ya mwili wa binadamu kutoka eneo la shingo chini ya kisogo kuelekea mpaka karibu na eneo la makalio.
Hii changamoto inasababishwa na nini?
Changamoto ya maumivu ya mgongo ina sababu nyingi ambazo tutazizungumza kwa ufupi. Kwanza kabisa, kuna sababu ambazo zinatokana na mwili wa binadamu, lakini kuna sababu ambazo zinatokana na mazingira na sababu nyinginezo ambazo zinatokana na hazitokani na mazingira wala na mwili wa binadamu. Kwa mfano, kwa mwili wa binadamu kuna changamoto ambazo zinaweza kupelekea maumivu ya mgongo kama kuwa na uzito uliopitiliza inaweza kupelekea maumivu ya mgongo. Lakini pia kwa wale ambao wana changamoto ya kwenye uti wa mgongo, kwa maana ya kwamba labda walipata deformity wakati wanazaliwa ama walikutana nazo ukubwani. Kwa mfano wale wanaopata changamoto ya kibiongo au kwa kitaalamu ni kyphosis. Lakini pia kuna wale ambao wanapata changamoto ya kupinda kwa mgongo kwenda upande mmoja ambayo kwa kitaalamu inaitwa scoliosis. Lakini kuna ambao wanapata changamoto ya sehemu ya chini ya mgongo. Ukiangalia sehemu ya chini ya mgongo kuna hitaji kuwa na upinde kidogo, lakini kama kuna changamoto ya aina hiyo, maana yake kama endapo upinde ule umepungua anakuwa na loss of lumbar lordosis, au kama wale ambao wana upinde uliopitiliza na kupata changamoto ya kuwa na increased lumbar lordosis. Lakini pia kuna changamoto ambazo hazitokani na hizo. Kwa mfano, kuna wale ambao wana changamoto zinatokana na umri. Umri unapozidi kwenda unaweza kupitia changamoto ya kuwa na maumivu ya mgongo, kwa maana ya kwamba unaweza kupata degeneration kwenye uti wa mgongo ambazo huwa zinaitwa DJD, degenerative joint disorder, ambazo huwa zinatokea mpaka kwenye uti wa mgongo. Lakini kuna wengine ambao wanapitia changamoto kwenye uti wa mgongo, kwa maana ya kwamba uti wa mgongo wenyewe ambao ni mfupa unakuwa na uzito mdogo ama low density na kupata osteoporosis. Hizo zinaweza kuwa changamoto ambazo zipo kwenye mwili wa binadamu. Lakini kuna changamoto nyingine ambazo zinaweza kupelekea maumivu ya mgongo. Kwa mfano, kuna wale ambao wana kansa au uvimbe kwenye sehemu ya uti wa mgongo, inaweza kupelekea maumivu ya mgongo. Lakini kuna ambao wanapata ajali, kwenye ajali wakapelekea kuumiza mgongo, kwa wanaweza kupata changamoto ya maumivu ya mgongo. Lakini ukienda mbali zaidi, kuna mtindo wa maisha ambao tunaishi sisi binadamu. Ukiangalia nature ya kazi nyingi za Watanzania ni kulima na wengine wachache wanaofanya biashara na wale waajiliwa. Kwa hiyo mkao mbovu wakati unatimiza majukumu yako ya kila siku inaweza kupelekea kupata maumivu ya mgongo. Kwa mfano, kuinua vitu vizito kwa njia ambayo sio sahihi zaidi kwa wale wanaoinama, lakini kwa ambao wanabeba uzito mzito kwenye maeneo ya kichwa inaweza kupelekea kupata maumivu ya mgongo.
Nimesikia umezungumzia mkao mbaya. Ni upi sasa mkao mzuri ambao hauwezi kupelekea maumivu ya mgongo kwa watu wanaofanya kazi mbalimbali?
Okay, ni swali zuri. Na kuna changamoto ambayo inatokea kwenye uti wa mgongo mara baada ya kuwa na mkao usiokuwa sahihi wakati ukitimiza majukumu. Tukianza na wale ambao wanafanya kazi za maofisini, kwa mfano masekretari na wale wengine wote ambao wanafanya kazi za kukaa muda mrefu. Wengi wao hupitia changamoto kutokana na kazi wanazofanya, wanahitaji kufanya matumizi ya kompyuta na wengine kukaa na kuandika kwenye makaratasi, lakini hawakai kwenye viti ambavyo vinaenda kwenye usawa sawasawa na meza. Hiyo ni changamoto ya kwanza. Lakini pili, wanapitia changamoto pale endapo wanajaribu kuinama na kuifuata kompyuta ili wapate urahisi wa kuandika kwenye kompyuta. Lakini tatu, kuna wale ambao wanapitia changamoto ya kujaribu baada ya kuchoka na kujaribu kukaa kwenye sehemu ambayo sio makalio na kutumia sehemu ya juu kidogo kutoka eneo la makalio. Hao wote wanapitia changamoto. Sasa nini ni upi ambao ni mkao sahihi katika kutimiza majukumu ya kila siku? Tunahitaji upate kiti ambacho kitakuruhusu wewe angalau ukae kwenye mgongo ulionyooka na kupata sehemu ya kuegamia, kama nilivyoketi mimi kwenye kiti changu, lakini pia upate nafasi ambayo itaruhusu miguu yako iweze kukunja kwenye nyuzi angalau 90, lakini pia kwenye eneo lako la nyonga kuwe kuna nyuzi 90 kama nilivyoketi mimi hapa. Vizuri zaidi kwa wale ofisini, kwa sababu unatimiza kwa muda mrefu, tunahitaji upate kiti ambacho chini kina sponge kama hii, ambayo angalau uzito wote ambao unatoka juu kwenye mwili ukiwa umeketi angalau uweze kupata kama shock absorber kwenye eneo la makalio na usipige chini na kurudi kwenye uti wa mgongo.
Ni zipi aina za maumivu ya mgongo?
Maumivu ya mgongo aina zake zinategemea na sehemu husika ambayo uti wa mgongo umepata athari. Kwanza kabisa tuna sehemu tatu au uti wa mgongo umegawanyika katika maeneo makubwa matatu, ambao tuna sehemu ya juu ya uti wa mgongo na sehemu ya kati ya uti wa mgongo na sehemu ya chini ya uti wa mgongo, ambao kwa kitaalamu tuna sehemu ya cervical na tuna thoracic pamoja na lumbar. Hizo ndio sehemu kuu tatu za uti wa mgongo. Vile vile kwenye maumivu ya mgongo yamegawanyika kwa maana hiyo. Tuna maumivu ya mgongo kwa eneo la juu ambao ni cervical, na tuna maumivu ya mgongo kwa eneo la kati ambao ni thoracic, na tuna maumivu ya mgongo kwa eneo la chini ambao ni lumbar, ambayo katika eneo la chini imekuwa ni moja ya maumivu ya mgongo ambayo ni common sana kupatikana kwa wagonjwa wengi ambao tunakutana nao, lakini haimaanishi kwamba aina zingine hakuna. Kadri muda unavyozidi kwenda, sasa tunapokea mpaka wagonjwa ambao wana changamoto ya maumivu ya mgongo kwa eneo la juu na la kati, ambao wengi wao maumivu ya eneo la juu na kati ni wale ambao wanajishughulisha na shughuli za kusimama kwa muda mrefu pamoja na kukaa kwa muda mrefu wakiwa na matumizi ya kompyuta na kukaa katika meza zisizokuwa na usawa na kiti wanachotumia.
Ni kwa nini hasa hiyo athari inawapata watu wengi kuliko maumivu ya juu ama ya kati?
Maumivu ya mgongo kwa eneo la chini yamekuwa ni common au ni kawaida sana kukutwa kwa watu wengi kulingana na nature ya uti wa mgongo jinsi ulivyo na ambavyo sehemu ya chini ya uti wa mgongo imekuwa kidogo imepewa urahisi wa kwenda katika mijongeo mbalimbali, kwa maana ya kwamba mtu ni rahisi unapoinama sehemu ya chini ndio ambayo inafanya kazi, lakini vile vile mtu akiwa na inama kwenda mbele na nyuma ni sehemu ya chini ambayo inaruhusu hiyo mijongeo, lakini unapogeuka na ni sehemu ya chini ambayo inafanya kazi. Kwa hiyo katika uti wa mgongo, sehemu ya chini ya uti wa mgongo imebeba, tunasema ina play a great role au inafanya kazi kubwa sana au jukumu kubwa katika kwenye maisha ya binadamu. Maumivu ya chini ya mgongo, ukiangalia misuli ya mgongo ambayo imekuwa ni ina nguvu zaidi inapatikana katika eneo la chini. Lakini pia kama nilivyotangulia awali kusema kwamba sehemu ya chini ya uti wa mgongo ambayo ni lumbar region inaruhusu kupata movement ambazo zinakaribia 4 mpaka 5. Kwa hiyo ni moja ya sababu, kwa sababu yenyewe inakuwa na mijongeo mingi ukilinganisha na sehemu nyingine za uti wa mgongo.
Sawa. Ni zipi njia ambazo zinaweza kutumika kuepuka hii changamoto?
Kuepuka maumivu ya mgongo, kuna njia kadhaa ambazo zinaweza kumsaidia mtu kuepukana na changamoto hii. Kwanza kabisa, kuepuka mikao isiyokuwa sahihi inaweza kusaidia kupunguza maumivu ya mgongo. Lakini pili ni kupunguza uzito au kutokuwa na uzito uliopitiliza, kwa maana ya kwamba kuna watu ambao wana uzito hauna uhusiano rafiki na urefu waliokuwa nao. Kwa hiyo Endapo utakuwa na uzito stahiki, itakuwa ni rahisi zaidi kuepukana na changamoto ya mgongo. Lakini ukiachana na hayo, unaweza kuepuka changamoto ya mgongo endapo utapata muda wa kupumzika, kwa maana ya kwamba kufanya stretching mara baada ya kuwa upo katika majukumu yako ya kila siku. Usikae kwa muda wa zaidi ya masaa 2 bila kunyenyuka kwenye kiti chako. Usikae kwa zaidi ya masaa 2 bila ya kupata muda wa kustretch na kuruhusu mijongeo yote kutokea kwenye uti wako wa mgongo. Lakini kuna changamoto ambayo huwa inatokea especially pale tunapokula chakula na kwenda kulala. Mmeng'enyo wa chakula unavyotokea usiku ukiwa umelala inapelekea pia kupata changamoto ya maumivu ya mgongo. Kwa hiyo kama utawahi kula chakula cha jioni na kupata muda wa kuruhusu mmeng'enyo wa chakula kutokea kabla ya kwenda kupumzika, inaweza kusaidia pia usipate changamoto ya maumivu ya mgongo. Kwa wale ambao wana changamoto ya deformities kama nilizozisema mwanzoni, kama scoliosis, kyphosis, unaweza kuepuka maumivu ya mgongo pale ambapo utaweza kuimanage changamoto ile kwa kuwahi kwenda kuitoa changamoto husika. Lakini pia kuna watu ambao tunaishi maisha tengamao, tunaweza kufanya mazoezi kidogo kidogo kwa ajili ya kupunguza maumivu ya mgongo.
Sawa, umetaja hapo maisha tengamao, ukimaanisha nini?
Ndio. Maisha tengamao ni mfano wale mafundi cherehani na wengine wengi ambao wanafanya kazi zao katika muda mwingi ni maisha ya kuketi, na kuna wengine hawafanyi kazi hata ya cherehani, wanatumia muda mwingi kuketi nyumbani. Especially familia nyingi zinaamini mtu umri ukishakwenda anahitaji kuketi sana kuliko kufanya mazoezi. Ndio maana tukasema tuepuke maisha tengamao na tujaribu angalau kwa siku usipungue hatua 1000 za kutembea. Haimaanishi lazima ukimbie kwenye mazoezi, lakini upe mwili nafasi ya kufanya mazoezi na kuchoma yale mafuta ambayo yako mwilini.
Swali langu la mwisho kabisa, hii changamoto ya maumivu ya mgongo inatibika au la?
Changamoto ya maumivu ya mgongo kwanza inatibika kama nilivyosema awali, kulingana na changamoto iliyopelekea maumivu hayo ya mgongo. Kuna maumivu ya mgongo yanaweza kutibika kwa njia mbili mpaka tatu kulingana na aina ya changamoto. Kwanza, changamoto ya maumivu ya mgongo inaweza kutibiwa kwa njia ya dawa, ambayo kuna wakati njia ya dawa huwa haisaidii, kwa maana ya kwamba kama tumepata changamoto ya muscular imbalance au changamoto ya misuli na mifupa, ni ngumu sana kupata nafuu kwa njia ya dawa. Lakini kuna matibabu ya mazoezi tiba ama physiotherapy inaweza kumsaidia mtu kupunguza maumivu ya mgongo. Lakini tatu, kama changamoto imeenda kwenye pingili za uti wa mgongo na kuathiri kwa kiasi kikubwa, itahitaji mtu kupatiwa huduma ya upasuaji na kuiondoa ile pingili ambayo inaleta changamoto. Kwa hiyo changamoto hii inatibika na naweza kusema karibuni katika hospitali ya Utengamao Inuka na kupata huduma zilizokuwa bora kwa ajili ya ubora wa mgongo wako na ubora wa afya yako kwa ujumla.